Sio watu wa mchezo mchezo bwana. Ni follow kwenye page yangu ya Instagram ambayo ni Soudy Brown, yani Soudy alafu Brown. Shirika la wambea duniani Shilawadu limenyapia nyapia kwenye mitandao huko na kukutana na video na picha za mtangazaji wa kike mkubwa Tanzania akiwa amevalia vichu malizia, kitu ambacho kimewashangaza mashabiki zake wengi na kutushauri Shilawadu tulishughulikie hilo jambo. Kwa nini? Kwa nini huko zamani haikuwa hivyo? Kwa nini sasa hivi amepaniki? Shemela ndo kamshauri hivyo au Shemela ndo anapenda hivyo vitu?
Hello?
Diva The Bawse, mkali wa ala za roho, mama la mama mwenyewe, malkia wa usiku, malkia wa mahaba.
Hi.
Hai, mambo.
Safi.
Uko wapi? Umelala mpaka sasa hivi?
Nakwambia I'm on bed, nilikuwa nimelala.
Ah, umelala na nani?
Nalala mwenyewe, nalala mwenyewe.
Sikia Diva, siku hizi kuna mtu anakupostia kwenye mitandao.
Hapana, kwani?
Ah, maanake naona picha za utamu utamu unazoposti.
What do you mean? Za utamu utamu.
Eh?
Nakwambia what do you mean? Unavyosema za utamu utamu.
Vile ambavyo unavaa mapaja wazi.
Si ndio hivyo ninavyovaa every day.
Kwa mara ya kwanza nimeona msambwanda wazi.
Yeah, I just want to have like my life iwe ninavyotaka mimi and kupost hivyo, nimepost mimi, that's me. Way you know me in person, najua ninavyovaa kabisa, that's me. Sema labda watu wa wengine wa labda walikuwa hawajawahi kuona ndo wanaona right now.
Sio kama umepanic.
Nimepanic hi? Like why? Why would I panic?
Shemela mzungu.
Eh?
Labda Shemela mzungu mpya ndo anataka haya mambo.
No, not really. But I told you, like, sina shemela. And hata the guy huyo namuona hata yuko Instagram. He's not even an Instagram person. He knows, like, I'm a selfie taker. Like, I always, take selfie of myself. Lakini, yani ni mimi mwenyewe nimeamua kuposti hivyo. Nimechoka kuposti selfie. I just want to post myself, mwili wangu wote, and enjoy the life.
Mbona sasa ile vazi la kuogelea umelivalia kwenye kibaraza nyumbani ile inaonekana?
Kwanza ile sio kibarazani, ni rooftop. I mean rooftop, like the place that I'm living, it's like it has a rooftop. And then vile vile kumbuka kwamba unaweza kuwa na nyumba ambayo ndani ina swimming pool.
Kwa hiyo kwako kuna swimming pool.
Yeah.
Unalipa bei gani?
$1,000 kwa mwezi. Yeah, nearly milioni 2 or something. I do pay per dollar, sijaelewa dola Tanzania exactly, but ni $1,000 kwa mwezi. And I'm planning to have Keeping Up with Diva kwenye TV. So I'm like, I so need a very beautiful place and I might be comfortable in my own skin, shoot it and all that. Nataka pia nina chupi za Diva and sidiria za Diva. Like I have some things that I'm doing. Kwa hiyo the place that I'm in, it's big. It's really big.
Huoni kama kuna baadhi ya mashabiki umewa disappoint?
I don't know. I don't really care. I'm not trying to cause any reaction. That's me. Yani wanapoona nilivyo ndo vile nilivyo. Nguo zangu hizo nusu, mapaja nje, that's me. That's me ninavyovaa kila siku. I don't really care Sudi nani anasema nini about me au wanakuwa disappointed. Like, wajali maisha yao. If they love me, wanipende tu from within. And I understand. Lakini I don't want it mtu I'm disappointed with my life. That's my life. It has nothing to do with a fan or to that's me living my life.
Yaani wewe Diva na masuala ya uongozi, kuolewa huko baadaye hata ufikirie
Yeah, it's very soon by the way, nitaolewa.
kweli?
Ah, very soon. Ni mimi mwenyewe ndio nilikuwa sitaki, lakini mimi nimetolewa sana posa posa hizi wanaume kutaka kunioa. I'm too picky, like nachagua sana. Unaona huyu, I know this is my type, this is not what I want, I want this and that, like time pia, kwa sababu mimi umri wangu sio huo wa kusema eti niwaze sana kuolewa. I'm still young, I still have time ya kuishi maisha yangu. Kuna wasichana wangapi wamekuwa kwenye ma TV huko na ma radio for years, mimi wamekuwa mpaka nakuwa nawasikia mpaka na mimi mwenyewe naanza kufanya kazi, au wanaume kibao, mbona hawawi kuolewa? Why everyone is so into Diva kuolewa? Come on guys, bado yani Taolewa.
Vichupi vya Diva sio vya mchezo mchezo.
Hatushindi.
U-Heard.